Mpendwa mtazamaji wangu wa P.C.E.A Online TV, leo tuliko hapa, tulikuwa na mkesha mzuri sana ambao tumemwona Mungu kwa kiwango kikubwa. Ulikuwa ni mkesha wa dhabihu za sifa. Tulikuwa na mnenaji ambaye amenena mahali hapa, amesema maneno mengi, na kama mnavyosikia hizo kelele ujue kwamba ndani wanaendelea na shughuli ya kumtukuza Mungu. Niko na mtumishi wa Mungu hapa, atajitambulisha majina yake tujue kwamba jambo gani walitazamia katika mkesha huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Hebu tuambie, mlipoandaa mkesha huu jambo gani mlitazamia?
Tulitazamia kumpa Bwana dhabihu za sifa. Huu ni mwisho wa mwaka, kwa hiyo tuliona vyema tuandae ibada ya kumpa Bwana dhabihu za sifa.
Tuambie, mlipoandaa hii dhimu, kuna kitu gani mlitegemea na mlitarajia?
Kitu ambacho tulitarajia kukifanya na kitokee ni kwamba tulitamani kila mtu au kila muumini ajue thamani ya kuabudu na kusifu. Yaani ajue anapokwenda kwa anapoambiwa swala la kusifu na kuabudu, aelewe maana yake ni nini. Akishaelewa, ninaamini kabisa kuna vitu vinakuwa vinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lengo letu kuu lilikuwa ni kutaka watu watambue thamani ya kusifu na kuabudu. Yes.
Sawa sawa. Kwa hiyo kuanzia hapa sasa, hii ni season ya ngapi kuandaa ibada kama hii?
Hii ni season ya pili. Ya kwanza tuliipaga jina la kuvikwa vazi jipya. Hii imekuwa ni ya pili.
Kwa hiyo mnatarajia nini kutoka hapa na kuendelea?
Hapa tunatarajia kuendelea kufanya ibada za kusifu na kufanya watu waelewe maana halisi ya kusifu na kuabudu.
Kwa hiyo unawaambia nini vijana wanaokutazama kwa sasa, wa baba na wengine, unawaambia nini?
Ninachowaambia ni kwamba watambue kwamba Mungu anaketi katika sifa. Mungu anapenda sifa. Mungu anapenda midomo yetu impe sifa yeye peke yake. Mungu anatamani kila mwenye pumzi apate nafasi ya kumtukuza yeye Mungu aliye juu mbinguni. Mungu ni Mungu mwenye wivu kama anavyosema. Anapenda yeye peke yake ainuliwe na si mwingine. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu. Na kwamba maana yake ni kwamba hapendi kusikia kiumbe wake au mwanadamu aliyomuumba akitumia midomo yake kutoa sifa kwa viumbe vingine. Anatamani peke yake Baba aliye juu mbinguni atukuzwe yeye, apewe sifa. Ndivyo.
Kwa hiyo wewe ni mbeba maono wa huduma hii?
Ndio.
Kwa hiyo unatarajia nini kutoka hapa katika huduma hii?
Ninachokitarajia ni kwamba kikubwa ninachotarajia ni kwamba ni kuendelea kuamsha roho ya kusifu na kuabudu ndani ya kanisa na ndani ya makanisa na ndani ya mioyo ya vijana kwa ujumla.
Wow. Asante. Naomba mwage mtazamaji anayekutazama, na kwa faida ya mtazamaji jitambulishe jina lako.
Majina yangu naitwa Mwinjilisti SHADRACK Sheria, natokea Safina Church Kigamboni, chini ya kiongozi wangu mkuu Bishop Ibrahim Sabuni.
Waage vijana, una jambo gani la kuambia vijana wanaokutazama?
Jambo la kuambia ni kwamba huu ni mwisho wa mwaka. Wasijaze maneno ya watu ndani ya vinywa vyao, bali wajaze sifa za Mungu, na Mungu atakwenda kufanya jambo jipya ndani ya maisha yao kabla ya mwaka haujageuka.
Barikiwa sana mpendwa mtazamaji, tulikuwa na mtumishi wa Mungu hapa ambaye alikuwa mbeba maono wa jambo hili wa ibada hii. Endelea kukaa hapo hapo, vipindi mbalimbali tunakujia na tunakuletea vipindi vingi mbalimbali na vyenye kupendeza. Asante sana.